Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, uje uhitimishe hoja yako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii ili niweze kuhitimisha hoja ambayo niliwasilisha leo asubuhi. Mheshimiwa Spika, awali ya yote niwapongeze sana waheshimiwa wabunge kwa hoja walizozitoa na niwahakikishie Mheshimiwa Spika kwamba kwenye hoja hii hakuna pande mbili. Mheshimiwa Spika, kwenye hoja hii serikali pamoja na wabunge tunaongea lugha moja. Na Mheshimiwa Spika, kuanzia tulivyoenda kwenye kamati tuliwaambia position ya serikali kwamba tunataka tutunge sheria itakayotibu matatizo yanayoikabili nchi kwenye masuala ya manunuzi. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo wabunge wametoka kuchangia na nikimnukuu Mheshimiwa Reuben Kwagilwa, mbunge wa Handeni, jambo hili Mheshimiwa Rais aliahidi kuanzia kwenye hotuba yake kwamba atafanyia marekebisho sheria zozote zile ambazo zinatukwamisha kuweza kupiga hatua. Na kwenye hotuba ya bajeti ya serikali ya mwaka huu tulitoa ahadi hiyo kwamba tutarekebisha sheria ya manunuzi, tutarekebisha sheria ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Sheria ya sekta binafsi na sekta ya umma ilishapitishwa na bunge na ilishasainiwa, na leo hii tukaileta hii kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliahidi katika baadhi ya hotuba zake na ambavyo tulileta katika bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Spika, yale ambayo waheshimiwa wabunge wamesema, naomba nitoe ufafanuzi moja baada ya lingine. Kama ambavyo nimesema, hii si sheria ambayo tuna ubishani nayo kwa sababu lengo ni kuwawezesha Watanzania, lengo ni kuwezesha shughuli hizi za masuala ya manunuzi zifanyike kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Spika, nikianza na hoja aliyoitoa Mheshimiwa Eric Shigongo. Hoja aliyoitoa Mheshimiwa Eric Shigongo ameweka kwenye pendekezo lake na ameongea kwa hisia kuguswa kwake kuhusu swala la wazawa. Mheshimiwa Spika, hii ni konsani ya serikali kuhakikisha kwamba wazawa, wananchi wa Tanzania wanawezeshwa, wanapata fursa, na lengo la sheria hii ilikuwa kuweka masharti hayo ambayo yatawawezesha Watanzania waweze kupata hiyo fursa. Kwa hiyo serikali inakubaliana na hilo wazo la kupeleka kiwango cha tenda zile zabuni ambazo zitakuwa za ndani ya nchi ambazo ni local, sio international tender, kufika hiyo bilioni 50. Sisi tulikuwa tumeweka 30. Mheshimiwa Shigongo amependekeza tuiongeze zaidi ifike bilioni 50, na sisi kama serikali hatuna tatizo na kupeleka kiwango cha zabuni za ndani ya nchi kufika bilioni 50. Tunataka tuwajengee uwezo wazawa, tunataka tuwajengee uwezo wa Tanzania waweze kushiriki katika shughuli hizo. Tumeongea hata ndani ya kamati, ambacho tulikuwa tumekibishania kwa sehemu ndogo ilikuwa ni kuhusu iandikwe wapi. Sisi tukasema kwa majira haya ambayo mabadiliko yanabadilika sana, yanaenda kwa kasi sana, mabadiliko ya exchange rate pamoja na yale mengine, tulisema waheshimiwa wabunge waridhie kiwango kile tuweke kwenye sheria mkakati huu wa kuwawezesha wazawa, kiwango kile cha bilioni 50 kiwekwe kwenye kanuni. Na tulisema kiwekwe kwenye kanuni kwa sababu kwa mabadiliko haya ya exchange rate, lakini pia na kukua kwa uchumi, tunaweza tukakaa baada ya mwaka mmoja watu wenye bilioni 50 wakawa wameshakuwa wengi tu. Tukataka tuweke bilioni 100 ama tuweke bilioni 150. Tukasema hii isitutake tuitishe bunge zima kuweza kuibadilisha hiyo, lakini tunaweka bilioni 50 na inakaa kwenye kanuni na tunaendelea kusonga mbele kwa sababu uchumi unakuwa, lakini pia na masuala ya kifedha yanabadilika. Tunaungana na Mheshimiwa Shigongo, tunaungana na kamati ya bajeti pamoja na wabunge wengine kuweka international tender iwe kuanzia bilioni 50 kwenda juu na bilioni 50 yenyewe na 50 kuja chini ziwe ni local tendering. Mheshimiwa Spika, Serikali tumeenda hatua zaidi kwenye lile jambo ambalo Mheshimiwa Shigongo ameliongea kwa machungu sana. Sisi tumeenda, serikali tumeenda hatua zaidi. Mheshimiwa Rais mara zote anasema anataka kutengeneza mabilionea wa Tanzania. Watanzania na wenyewe waheshimike kwenye nchi yao. Watanzania na wenyewe wajengewe uwezo. Sasa hatua nyingine ambayo tumeiweka, mtaona kwenye sheria yenyewe ile ambayo tunapendekeza kampuni ya Kitanzania yenye uwezo ikielezea kwamba kwenye kazi kubwa ambayo inataka kufanya, kama itapata wabia, kama itapata mshirika wa makampuni makubwa kutoka nje, na wao Watanzania waruhusiwe kupewa kazi kama ambavyo wageni wamekuwa wakipewa kazi na kuruhusiwa kuwashirikisha Watanzania. Hii ni hatua kubwa ambayo itaenda kujenga uwezo kwa makampuni ya Watanzania na hata siku zingine yaweze kwenda hata kushindana nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, kuweka kwenye sheria moja kwa moja kwamba makampuni ya Kitanzania hayatakiwi kupata kazi kubwa ni sheria ambayo inawakandamiza Watanzania. Ni sheria ambayo inawapimia Watanzania kwamba wao wanatakiwa wawe wadogo tu, isitokee siku wakakua. Na ni sheria ambayo tunawafanya wale wenzetu wale wa mataifa mengine yale waendelee kuwa wakubwa na sisi Watanzania waendelee kuwa wadogo. Sasa kwenye sheria hii tumeleta pendekezo ambalo linasema Mtanzania, kampuni ya Kitanzania ikitaka kutekeleza mradi mkubwa iweke sharti la kuwaleta wale wakubwa ambao watatekeleza nao, na wakionesha hiyo capacity kwamba tutashirikiana nao wakubwa, na wenyewe waruhusiwe kuweza kupata mradi mkubwa waweze kushirikiana nao. Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa mabenki tumeweza kufanya hivyo. Tukitaka kufanya syndication ya kutafuta fedha nyingi, tunaruhusu benki ya Kitanzania hapa kuwa lead arranger, yeye ndo anakuwa kiongozi, alafu anatafuta mabenki mengine wamsaidie kuhamasisha kupata hizo fedha. Sasa tumesema uwezo utaendelea kuamua, lakini tusiweke sheria ambayo inawazima Watanzania wao waendelee kuwa vibarua, waendelee kuwa subcontract bila kujali kwamba kuna siku na sisi hawa tunataka wawe wakubwa waweze kufanana na wale wengine. Mheshimiwa Spika, tunaamini hii itapiga hatua. Na Mheshimiwa Spika, tumeona tufanye hivi kwa sababu gani? Mara nyingi imekuwa ikitokea haya makampuni makubwa tunayoyaamini, tena wasikie, kuna maeneo wanakuwa hawawatendei haki wa Tanzania. Tunasaini mikataba tena kwa dola na tunaweka kwamba kila ifikapo tarehe 31 fedha zao za certificate ziwe zimelipwa. Alafu akishalipwa wanapeleka fedha makwao, hawawalipi subcontractor wa ndani ya nchi yetu. Mmesikia malalamiko baadhi ya maeneo, certificate zinalipwa kwa wakati, lakini ikienda kwenye utekelezaji inatokea makampuni ya ndani yanawadai wao kule. Sasa tutengeneze utaratibu na kampuni ya ndani ikipata hiyo kazi iwapimie wao kwa kufanya kazi na faida ibaki ndani ya nchi. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeenda hatua nyingine kubwa zaidi. Tumependekeza tuzo kwa kampuni za ndani ziruhusiwe na kwa zile kampuni ambazo ziko ndani ya nchi ambazo zinawekeza ndani ya nchi, makampuni ya kigeni ambayo yanapata kazi ndani ya nchi na yanawekeza ndani ya nchi yaweze kupata upendeleo. Imekuwa ikitokea Mheshimiwa Spika, hasa hii miradi mikubwa mikubwa hii, watu wanapata fedha nyingi, wanatekeleza mradi, wanapata fedha nyingi, lakini wanawekeza nchi ya jirani pale. Kwa wanachukulia fedha kwetu, wanawekeza nchi nyingine pale. Wanachukulia fedha kwetu, wanawekeza nchi nyingine pale. Sasa kwa sababu fursa za uwekezaji kwenye nchi yetu hazijajaa, tunapendekeza kampuni ile ambayo inawekeza ndani ya nchi na ile ambayo inaweka commitment kwamba ikipata mradi itawekeza ndani ya nchi itapewa kipaumbele ili tuweze kuongeza uwekezaji ndani ya nchi. Na haya ni mambo ambayo katika nchi za wenzetu ni mambo ambayo yanawezekana. Mheshimiwa Spika, nirudi kwenye jambo lingine moja. Aliongea Mheshimiwa Halima Mdee.